Biblia inasema siye wenyewe tunaishi kwa dunia. Tukiishi mzuri tunaweza fika miaka 80, lakini 70 ndio alitupatia. Ni 70. Sasa kama walipatiaka mtu miaka 70 na alishakuwa na 65, ni kunabakia ngapi? Kwa hii dunia huko unachunga vitu mingi. Diplome yako ya lisansi unaichunga jaruzu. Diplome d'etat unaichunga mzuri. Document ya parcelle unaichunga très bien. Unachunga madokima za mashamba, dokima za mariage unachunga. Unachunga vitu mingi. Funguo ya gari unaweza ichunga, gari yako unaweza ichunga, kila kitu chenye unachunga ni kitu cha mzuri na cha lazima. Lakini cha lazima zaidi chenye tunapaswa chunga ni nini? Ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ya kushinda Yesu valeur kwa dunia. Nguzo ya tatu ni nini? Ni umoja, na nguzo ya nne ni nini? Ni utakaso. Wapendwa, hakuna imani bila ukweli. Kusudi iwe imara, kusudi isitingizike, kusudi ikaze, kusudi imani ikuwe stable, inaikaliaka kunguzo ile. Siku moja niko ninatembea, ilikuwa kama mwezi wa saba, sitasahau ile siku. Ninatembea, niko naenda, niko natoka Goma na naenda kwetu Ufamandu. Kufika karibu na kumungini, nikakutana watu wanashirundika mumungini moja wanaita Katunda. Kanisa yenyewe ninaongoza iko ku 2 kilometre na ile mwingine. Tunaona watu wengi wanajikusanya mbele ya ile nyumba. Tunafika kutere kwa ibada kaburi, tunaona mwingine ndio. Tunaangalia basi, tukawazia labda yawezekana kuko kilio yenyewe imefika pale, msiba. Tukawazia vile. Lakini wakati tulikaribia tukaanza sikia watu wako wanalia, wako wanasema hivi, Bakristo wasepake abaombe yake wenyewe bako babo. Bakristo wasepake abaombe yake Mkristo mwenyewe haiko wao. Bako wanalia vile, na mimi nafika, na mimi ndio mchungaji wa kanisa mwa ile eneo, basi si bananijua. Niko nataka nikuelezee juu ya Kristo wa imani na Yesu wa historia. Sasa wakati ninasikia bako wanalialia, baba tumishi asepake abaombe yake mwenyewe haiko wao. Nasema sasa mbona iko sawa mimi ndio wako wanasema hapa. Na mimi nikipita itakuwa sawa nimeconfirme ile yenyewe wako wanasema. Kulikuwa kama watu wawili, mwenzetu yeye alikuwa akingana na 2 heures aendelea na safari. Mimi nikamwambia wewe uniache, mimi nitaomba kwanza kidogo hapa. Sasa wakati ninakaribia mlango kwenye bako wanalilia mle ndani na wengine bako nje, nyumba inayala. Kumbe kulikuwa dada moja wa eglise ya Nzambe Malamu. Alikuwa amekamatiwa na pepo muda wa siku 2 usiku na mchana. Bameomba zinakataa kutoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko kila kitu ndio utaombeaka chenye kitakuwaka. Mungu anafanyaka chenye anataka na wakati yenye anataka. Anasemaka wakati yenye anapenda. Sasa wakati mimi nasikia wako wanalia mubaya, nikasema no, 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 ngoja niombe hapa. Roho moja ikaniambia hivi, Roho moja ikaniambia hivi. Sasa baliombea huyu mtu siku 2 hazitoki. Sasa na wewe unataka muombea juu ya nini? Sasa wewe benzako waliomba siku 2 na wewe unakuya omba bale balishindwa tena, wewe haujui wenyewe viko. Kweli msafari si mtu anakwazanaka msafari. Na hiyo wakati ni ya kuyakwama moto hivi, unaikala mfusuma na kusukuma na kusukuma. Unafika kule haujui wenyewe luko. Sasa Roho mwenyewe ananiambia nikiomba vikishindikana nitakuwa wapi? Roho yenyewe inasema uombe tu, kama zitakuwa haya zitakuwa haya za Yesu. Lakini kwa mwisho ile sauti ya kuniambia niombe nikaona iko na meza ile ya udhaifu. Nilianza kaimba, nikasema mnisaidie kuimba. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Nikaimba kama abudu kale. Wakati wako wanakaimba na mimi nilikuwa natengeneza pole pole roho yangu, sema Baba unisamehe, Baba nisamehe, Baba usiniwishe haya baba yangu. Sasa nao wako wanaimba, wako wanaimba. Wakati wako wanaimba nasikia usmaki wanakubeba. Unafika pale smaki wanaleta vipimo vya nguvu nguvu, wanamaliza tu makuta tote. Kama ni kambuzi ulikuwa unaweka kanafanya nini? Kanaenda. Kama ni kakilima ulikuwa unaweka kanafanya nini? Kama ni kangombe kanafanya nini? Tubirai tote tunafanya nini? Tunaishi. No, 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 ça ne va pas kusema Tony Clair. Tumurefere kwa Faisal Kigali. Bamushughulikie.
Unafika kula Faisal, utaenda kwa mikono mitupu? Rien. Unaenda ni makuta ziko zinamwagika. Ulikuwa na tupaseli tutatu, kamoja kanafanya nini? Kanauzishiwa. Unatoka pale Kigali nao wanatuza, wanasema oyada, hatuone mzuri hapa. Iko sawa, vitu vinatushinda. Tumusukumie wapi? India. Wanakupa watu walitiwa kudunia. Shangwe ya mwenye dhambi ni ya dakika moja tu. Hata kama watu wote wangesikia kwamba ni mtu mkubwa, ndio omeforo wa Goma, ndio mama wa nguvu Mgoma yote, kama hamjui Yesu atapotea milele kama mavi yake mwenyewe. Si tulisoma ile verse? Mtu wa dhambi asikuintimidate. Hakuna kitu. Bonheur supreme ni Yesu. Usiendake kwenye Mungu hasemake. Mungu wetu haiko kipofu. Anasemaka na anasikia na anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumchapie makofi. Nina furaha ya ajabu sana. Tangu nilifika hapa kweli nimejisikia kubarikiwa na Mungu.
Amen.
Na wewe mwenyewe ulinipokea hapa, Mungu akubariki. Depuis nilifika hapa kwa Betsaida, kweli kama unaniona nimenenepea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimenenepea hapa kabisa. Betsaida ni fasi ya mzuri. Mungu awabariki. Kwa wale wenye atukujalia neema kukuwa na wao, ninaitika kwa jina la Bandu Mukanirwa Josaphat. Ninakuwa mchungaji wa kanisa, ndiyo huduma yangu kwa William Sepak Katunda Ufamandu. Ni pale ninakuwa, lakini ninakuwa pia rafiki wa William Sepak Muhisi Centre ya Betsaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante, asante. Hatutaponda muda sababu wakati ni kidogo. Na wakati mnaona kile kitu kile kiko mbele yangu, mie mwenyewe niko natoka Mkigunda, mimi naweza kuogopa kweli. Ni vitu gani? Tusimame kwa kuheshimu usomi wa neno la Mungu. Wale wenyewe tulianza nao juma wanajua kichwa cha somo letu, na wewe mwenyewe labda umejaliwa neema kufika tu leo, usiogope, utapata kitu kidogo. Tutasoma Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 16, tutasoma ile verse ya 13 na 14. Wakorinto wa kwanza 16 verse ya 13 na ya 14. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Kesheni, simameni imara katika imani, muwe hodari na wenye nguvu. Kila mfanyacho kifanyike kwa mapendo. Kesheni wapendwa, wakati wanaambia mtu akeshe ni kusema aangalie mzuri, asizubae. Kwa Kifaransa veiller, usifunge macho, uone clair, uone mzuri. Kesheni, simameni imara katika imani. Kusimama imara ni kusimama mzuri, usitingizike, usianguke, usitereze. Usikuwe ébranlé kwa Kifaransa, usishansele. Simama imara katika imani, muwe hodari na wenye nguvu. Kila mfanyacho kifanyike kwa upendo. Tunageuza makaratasi, tunaingia pale kwa Efeso. Waefeso 4, utanifuata wewe ukipata muda nyumbani unaweza soma hata ile chapitre yote, lakini ninataka tusome ile sura yake ya 4 verse ya 2 hadi ya 3. Tutaruka kwa 14 15 na tutasoma pia le verset 24. Waefeso 4 2 hadi 3, tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Muwe daima wanyenyekevu, wapole na wenye saburi, vumilianeni nyinyi kwa nyinyi kwa mapendo. Fanyeni bidii ya kuhifadhi umoja uletwao na Roho kwa kuuzingatia amani iliyo kati yenu. Tunaruka kwa ile 13. Kwa hivyo sote tufikie umoja wa imani na kumjua mwana wa Mungu, tuwe watu waliokomaa na kufikia utimilifu wake Kristo mwenyewe. Basi hatutakuwa tena kama watoto tukitupwa na kupeperushwa huko na huko kwa kila upepo wa mafundisho wanayozua watu wadanganyifu, ili wawapotoshe wengine kwa hila. Kama tukiuzingatia ukweli kwa moyo wa mapendo, tutazidi katika kila jambo kulingana na Kristo ambaye ndiye kichwa. 24. Vaeni hali mpya ya utu ambao umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ambao hujionesha katika maisha ya ukweli, ya uadilifu na utakatifu. Tushangilie neno la Bwana. Asante, tuketi wapendwa, tuikae. Wenyewe tulianza nao juma, tulikuwa na somo lenye linasema nguzo ine za imani. Nitafurahi sana kama utafuata na wewe ushote kidogo, sababu wenzako wenyewe tulikuwa nao tukiwauliza nguzo ine za imani wanazijua. Nguzo ine za imani ama miguu ine yenye imani inaikali yako kusudi iwe imara, kusudi isitingizike, kusudi ikaze, kusudi imani ikuwe stable, inaikaliaka kunguzo ine. Tulikamata mfano wa kiti, tukamata chaise plastiki tukaitia mbele yetu, tukasema mtu anaweza ikala kwa ile kiti yenye iko na miguu ine, lakini akitaka anaweza ikala miguu tatu chini, ingine moya iko mhewa, na ataikala tu, lakini ataikala na haikale mzuri, asimame mzuri, hana equilibre ya mzuri. Na maneno ya Mungu kuko watu wanaikala vile, anaikala haikale mzuri, imani yake haisimame mzuri. Tuliangalia ya kwamba mtu kusudi aikale imani, akuwe wa nguvu, asitingizike, imani yake inapaswa kuwa na miguu ine, quatre piliers de la foi. Na tulijaribu kuzisite, tukazitaja zile, tukasema nguzo ya kwanza ni ukweli, nguzo ya pili ni nini? Ni upendo. Nguzo ya tatu ni nini? Ni umoja. Na nguzo ya nne ni nini? Ni utakaso. Wapendwa, hakuna imani bila ukweli, hakuna imani bila upendo, hakuna imani bila umoja na ushirika, hakuna imani bila utakaso. Kama unataka ufike mbinguni, imani yako ikalie kwa vile vitu, sababu kuna wamoja tunaweza kuwaona makanisani wameingia, lakini iwezekane siku moja tukukose mbinguni, itakuwa huzuni. Wenyewe tulikuwa nao tuliwaambia, imani ni kitu cha nguvu, ni kitu chenye tunapaswa kuchunga kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii dunia huko unachunga vitu mingi. Diplome yako ya lisansi unaichunga jalousement, diplome d'etat unaichunga mzuri, document ya parcelle unaichunga très bien, unachunga madokima za mashamba, dokima za mariage unachunga, unachunga vitu mingi. Funguo ya gari unaweza ichunga, gari yako unaweza ichunga, kila kitu chenye unachunga ni kitu cha mzuri na cha lazima. Lakini cha lazima zaidi chenye tunapaswa chunga ni nini? Ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ya kushinda Yesu valeur kwa dunia. Ile kitu haiko. Imani yako Inashinda vitu yote ya kudunia valeur. Bwana Yesu asifiwe. Ule Yesu mwenye alifikaka kututafuta atupatie uzima wa milele ni kitu kabambi. Biblia inasema sie wenye tunaishi kwa dunia, tukiishi mzuri tunaweza fika miaka 80, lakini 70 ndio alitupatia. Ni 70. Sasa kama walipatiaka mtu miaka 70 na alishakuwa na 65, ni kunabakia ngapi? Si ndio kunabakia 5. Kama alishakuwa na 69, kunabakia ngapi? Moja. Anaweza gonjwa, tunampeleka kwa centre de santé hapa kwa CEPAC. Banatunza, banaona ça ne va pas, banamtransfere. Anaenda Keshero. Keshero banamfikisha kwenye kuko docteur, anamwangalia sema no, sione clair. Iko sawa, uende ufanye vipimo kusimaki. Kusimaki banakubeba. Unafika pale. Simaki banaleta vipimo vya nguvu nguvu, banamaliza tu makuta tote. Kama ni kambuzi ulikuwa unaweka, kanafanya nini? Kanaenda. Kama ni kakilima ulikuwa unaweka, kanafanya nini? Kama ni kangombe kanafanya nini? Tubirai tote tunafanya nini? Tunaisha. No, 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 ça ne va pas hapa kusimaki atone clair. Tumurefere kwa Roi Faisal Kigali. Bamushughulikie. Unafika kwa Faisal, utaenda kwa mikono mitupu? Rien. Unaenda ni makuta ziko zinamwagika. Ulikuwa na tupaseli tutatu, kamoja kanafanya nini? Kanauzishiwa. Unatoka pale Kigali nao wanatunza, wanasema oyada, hatuone mzuri hapa. Iko sawa, vitu vinatushinda. Tumusukumie wapi? India. Wanakupeleka India. Kule India nako utaenda kwa mikono mitupu. Makuta yote inafanya nini? Inaisha. Inaisha, et pourtant penye tuko tunatafuta ni uzima ya hapa chini kwa dunia. Et pourtant tupende tusipende tutafanya nini? Tutakufa tu. Sasa hii maisha ya kudunia yenyewe inajaa shida tena ya mfupi, inatusumbua vipi? Sasa uimagine mwenyewe anakuletea maisha ya milele ya raha. Kwenye hakutakuwa 40 voleur, hatutakimbizwaka tena, hatutagonjwaka tena, hatutasumbuka tena. Sasa mtu anakuletea hii ni mtu wa msawa ule? Hapana. Yesu akasema ina faida gani mtu kupata ulimwengu wote kisha akose uzima wa milele? Mara mingi sisi Wakristo tunawaziaka mtu kama iko na nyumba ya etage, iko na voiture yake ya TX, iko na kila kitu, tunawaziaka njoo wa mzuri kutushinda. Huyu akose njoo mwenyewe Mungu anaona, si atuonake. Hapana, mtu kama hana Yesu haiko bien. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatuambia ya kwamba hata ukubwa wake ufike mbinguni. Aseme uelewe hii kitu. Tangia watu walitiwa kudunia, shangwe ya mwenye dhambi ni ya dakika moja tu. Hata kama watu wote wangesikia kwamba ni mtu mkubwa, ndio omeforo wa Goma, ndio mama wa nguvu Mgoma yote, kama hamjui Yesu atapotea milele kama mavi yake mwenyewe. Si tulisoma ile verse? Mtu wa dhambi asikuintimidate. Hakuna kitu. Bonheur supreme ni Yesu. Mtu mwenye ana Yesu hakuna kitu. Hakuna kitu. Yesu njoo wa lazima. Na masiku kuko watu mingi wako wanafundisha mafundisho ya aina mbalimbali. Na sisi Wakristo tunawazia kukuwa na baraka ni kwa kuwa na mafaranga tu. Hapana. Baraka za kwanza ni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Banatupatia uzima wa milele, banatupatia pouvoir ya kuita watoto wa Mungu. Mbona wewe hata saa hii wakikuita sasa unakuwa mtoto wa chichi, unaweza kufanya namna gani? Si ni ajabu. Sasa wewe uko mtoto wa Mungu. Baraka za kwanza ni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mumwili ni mkate wa njiani ya kutusaidia kwa hii maisha ya mpito tuko nayo hapa chini ya jua. Ni mkate wa njiani. Uko na kaparsele ni mkate wa njiani. Uko na hibunga uliuza kakitu jana ni mkate wa nini? Wa njiani. Ni Yesu ndio lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kama mimi nawafurahia sana. Mtu anaweza wazia nitaenda pale kwa Bethsaida, mbona ni kakitu kakingali ka kidogo tena wenyewe wako pale walitoka kuendelee. Si watu wanaweza kutudharau mwa. Lakini nilifika hapa Roho Mtakatifu anasema Francais hapa, nikashukuru Mungu. Wanasema sauti, wanasema Francais. Roho iko anasema hapa. Usiendake kwenye Mungu hasemake. Mungu wetu haiko kipofu. Anasemaka na anasikia na anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyewe tulikuwa nao tulisema nguzo nne za imani tumekwisha kuzisema: kweli, upendo, umoja na utakaso. Sasa hatuna wakati mrefu. Nitanyota nyota kidogo, lakini kwenye nitainsiste itakuwa ni kwa ukweli na kwa utakaso. Siku nyingine vile niko mtoto yenu, peut-être Mungu atafungula mlango, tunakuya tena. Tulisema imani, wapendwa, ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana. Ni kuamini ya kwamba maneno Mungu anasema iko kweli. Kutia confiance mu binye Mungu alisema, mu maneno yake. Ile ndio imani. Tulitenganisha Yesu wa historia na Kristo wa imani. Yesu asiwe historia kwako. Tunasikia akazaliwa na Maria, alitembea juu ya maji, alimultiplier mikate, ni historia. Ni kinyi kinatuonyesha kama tuko hapa juu yake ni kwa sababu ya imani. Nasema heri wale wanaosadiki bila kuona. Hatukumuona mwili, lakini njoo ule ametosha kaka yangu kule Ruzirantaka anakuja hapa. Si njoo vile? Ametosha dada yangu kule kwa Babembe anamleta hapa. Si vile? Ananitosha kule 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 kwenye mnajua, ananileta hapa. Sababu alifufuka. Tofauti ya Yesu wa historia na Kristo wa imani njoo huyo. Na njoo inakuwa ka preuve ya kuonyesha kwamba kumbe Yesu alifufuka. Siku moja niko ninatembea. Ilikuwa kama mwezi wa saba. Sitasahau ile siku. Ninatembea, niko naenda, niko natoka Goma na naenda kwetu Ufamandu. Kufika karibu na kumwingine, nikakutana watu wanashirundika mwingine mmoja wanaita Katunda. Kanisa yenyewe ninaongoza iko ku 2 kilomètres na ile mwingine. Tunaona watu wengi wanajikusanya mbele ya ile nyumba. Tunafika kutere kwa wanacheza kabumbu, tunaona mwingine ndio ile. Tunaangalia basi, tukawazia labda yawezekana kuko kilio yenyewe imefika pale, msiba. Tukawazia vile. Lakini wakati tulikaribia tukaanza sikia watu wako wanalia, wako wanasema hivi, Bakristo wa CEPAC abaombe yake wenyewe bako babo. Bakristo wa CEPAC abaombe yake Mkristo mwenyewe haiko wao. Bako wanalia vile, na mimi nafika, na mimi ndio mchungaji wa kanisa mwa ile eneo. Basi si bananijua. Niko nataka nikuelezee juu ya Kristo wa imani na Yesu wa historia. Sasa wakati ninasikia bako wanalialia, baba tumishi ya CEPAC, abaombe yake mwenyewe haiko wao. Nasema sasa mbona iko sawa mimi ndio bako wanasema hapa. Na mimi nikipita itakuwa sawa nimeconfirme ile yenyewe wako wanasema. Kulikuwa kama watu wawili, mwenzetu yeye alikuwa akingana na 2 heures anaendelea na safari. Mimi nikamwambia wewe uniache, mimi nitaomba kwanza kidogo hapa. Sasa wakati ninakaribia mlango kwenye bako wanalilia mle ndani na wengine bako nje, nyumba inayala. Kumbe kulikuwa dada moja wa eglise ya Nzambe Malamu. Alikuwa amekamatiwa na pepo muda wa siku 2 usiku na mchana. Bameomba zinakataa kutoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko kila kitu ndio utaombeaka kenye kitakuwaka. Mungu anafanyaka chenye anataka na wakati yenye anataka. Anasemaka wakati yenye anapenda. Sasa wakati mimi nasikia wako wanalia mubaya, nikasema no, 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 ngoja niombe hapa. Roho moja ikaniambia hivi, Roho moja ikaniambia hivi. Sasa baliombea huyu mtu siku 2 hazitoki. Sasa na wewe unataka muombea juu ya nini? Sasa wewe benzako waliomba siku 2 na wewe unakuya omba bale balishindwa tena, wewe haujui wenyewe biko. Kweli msafari si mtu anakwazanaka msafari. Na hiyo wakati ni ya kuyakwama moto hivi, unaikala mfusuma na kusukuma na kusukuma. Unafika kule haujui wenyewe biko. Sasa roho moja inaniambia nikiomba vikishindikana nitakuwa wa nini? Roho yenyewe inasema uombe tu, kama zitakuwa haya zitakuwa haya za Yesu. Lakini kwa mwisho ile sauti ya kuniambia niombe nikaona iko na meza ile ya udhaifu. Nilianza kaimba, nikasema mnisaidie kuimba. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Nikaimba kama abudu kale. Wakati wako wanakaimba na mimi nilikuwa natengeneza pole pole roho yangu, sema Baba unisamehe, Baba nisamehe, Baba usiniuishe haya baba yangu. Sasa nao wako wanaimba, wako wanaimba.
Wakati wako wanaimba, nasikia ule mgonjwa anaweza sema, "Mniache, mniache, niende, niko ninalungula, niko ninalungula." Kwenye nilikuwa nisema, maana niko na moto. Huyu Azeli aliye niko na lungula, niko na moto ni. Bo, sasa kale ka kitu kakanipatia roho ya kusema kumbe Mungu yuko pamoja na mimi. Nikapandisha volume, nikapandisha volume. Nilipandisha volume, nikapandisha volume. Niliombaka mara moja, kuomba tu mara moja. Nilisemaka amina na zilienda zamani. Sasa sikia, sikia, pale nilikutanana na Kristo wa imani. Sio vile? Kumbe wenyewe wanasema akasema alifufuka. Ni kweli nimemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri yule anayesadiki bila kuona. Sie wenyewe tunaamini, tunatembea. Haiko kwa kuona, lakini tunatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili siku tunashingaka kule kwetu, nyumba hii, nyumba hii, kiwanja katikati. Nikaanza salimia pale, natoka pale naenda salimia pale, natoka pale naanza salimia hapa. Watu wakaanza niambia hivi, tulibambiaka Yesu anakuwaka kusekaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza sema hivi, macho aimalizie mtu, ningeliisha Kristo. Yesu wetu ni wa mzuri, hakika alikufaka na akafufuka, na wakati unamuita mshida yako anakuyaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisema kuko makao mawili ya imani, si vile? Tulisema makao mawili ya imani ni nini?